Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Mm.
DP World ni ama bwana ambao wanamiliki DP World ni watu wa hizo nchi. Sawa, right?
Mm.
Wa falme za Kiarabu.
Yeah, falme za Kiarabu.
Yes.
Dubai ikiwemo ni mojawapo ya hizo nchi.
Yes, ya, ikiwa ni mojawapo ya hizo nchi.
Mm.
Kwa hiyo DP World inamilikiwa, hata ukienda Google itakwambia kwamba ni kampuni ambayo inamilikiwa na nani? Inamilikiwa na watu, sio?
Mm.
Na sio mara ya kwanza DP World kuingia mikataba na masuala ya watu wa bandari.
Yeah.
Wamefanya mpaka Uingereza wanafanya, na Canada na wapi na wapi, lakini kule wanafanya tofauti na ambavyo wanataka kufanya Tanzania.
Na Canada tumeona nchi zilitajwa. Alright. Mm.
Kule wanafanya partnership na government na serikali ambayo iko madarakani.
Mhm. Mm.
Huku kwetu wanataka kusimamia wao wenyewe, wanataka kuhold kila kitu, alafu wanahold kila kitu kwa muda ambao haueleweki kuwa ni miaka mingapi.
Yeah, ndo maana leo pia amezungumza mwanasiasa mkongwe huyu Dr.
Yeah.
Slaa amezungumza na kusema ya kwamba bandari ni sensitive.
Alright. Yes.
Umeona bana, wale waliokujaga na meli zao walipokuja kutuchukua watumwa walipitia bandarini huko.
Yeah. Yeah.
Umeona, akasema kwamba ni issue sensitive sana. Ye apingani na serikali ya kwamba tunahitaji maendeleo katika bandari, tunahitaji wawekezaji ndio, lakini inabidi tuangalie baadhi ya vifungwe.
Yeah. Yeah.
Na akazungumza akasema wazi hili jambo sio la Tanzania bara tu, hata Zanzibar inabidi wajiangalie kwa sababu kuna vifungu mle ndani ambavyo vinatufunga.
Yes. Yeah. Yeah.
Mojawapo ya vifungu ndio hivi hapa. Slaa huyu hapa anaelezea.
Kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha IGA kinatamka wazi kuwa rasilimali zote kama zilivyotajwa zinakabidhiwa kwa serikali ya kigeni. Rasilimali hizo ni bandari zote za nchi nzima, yaani bandari ya bahari, bandari zilizoko kwenye maziwa yetu, bandari zilizoko kwenye mito, bandari zitakazokuwepo hata kwenye mabwawa, kwa sababu inataja yale yote yaliyoko leo na hata yatakayokuja. Huu ni uuzaji wa nchi. Hakuna Mtanzania mwenye akili atakayekubali jambo hilo bila uhakika wa rasilimali zake. Bandari ya Tanzania ndio mlango wa kuingilia Tanzania. Kwa nia ambao hamjui, sisi tunaojua wakati wa uhuru, bandari hili ilikuwa boni ya jicho la mtu. Bandari hili ni mboni ya jicho la mtu. Hapa ndio unaingilia. Hivi zikija manuari 50 hapa, Tanzania ipo. Tanzania ipo. Hapa tunaingia mkataba na serikali ya nje kama tulivyokosana na Uganda. Uganda haikuwa rafiki yetu, lakini si tukanyang'anywa sehemu ya Mtukula, si mpaka Mwanza tulipigwa mabomu. Unafunguaje mlango wako alafu unauweka huna ulinzi wa kuaminika? Kwa hiyo ni lazima tufikirie kama tunakubaliana mkataba, hatujakataa. Kwani TICS walikuwepo? Mbona hatukupinga, hatukupiga kelele? Lakini si tuliambiwa pia itatuletea manufaa, tulipata faida kwenye TICS, badala yake wametupiga. Kwa ndugu zangu, tunapopinga tuna mifano iliyo hai.
BT BusyTraffic.